Ndugu wapendwa mnaotusikiliza, tunawasalimu katika jina la Yesu. Hii ni ibada ya vipindi vyetu vya Uamsho na Matengenezo. Leo ni siku ya Sabato, tunawakaribisheni. Tunaye mwalimu ndugu Kayogera Robert, mimi mwenyekiti ni Dusabe Saratieri. Karibu sana. Tuna wimbo namba 10 tunataka kuimba, alafu baada ya wimbo huo ndipo Kayogera Robert tunamkaribisha kwenye kipindi chetu cha siku ya Sabato. Kristo wa neema zote, imbisha moyo wangu, mifurizo ya baraka inaamsha shangwe kuu. Unifunze nikupende, nikuandame kote, moyo wangu ukajae furaha na tumaini. Namshukuru sana Bwana aniwezesha huko salama, aniongoza hata kule nyumbani. Yesu alinitafuta njiani mbali kwake, akatoa damu yake nipone hatarini. Kweli mimi mwiwa mkubwa wa neema daima, wema wako unifunge zaidi kwako Bwana, ili nisivutwe tena kukuacha emponya. Nitwarie moyo wangu uwe wako kamili.
Hamujambo ndugu zetu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya fursa hii ambaye ametujalia kwa ajili ya kuendesha ibada ya siku ya leo. Kama alivyoueleza ndugu yetu, majina ni Kayogera Robert. Mimi ndiye tutakuwa pamoja katika kipindi hiki cha kwanza. Kwa hiyo naomba tujiweke mikononi mwa Mungu ndipo tuendelee na ibada yetu. Mtakatifu Baba yetu ishie milele zote, tunakutolea shukurani kwa ajili ya fadhili zako unazotutendea sisi wanadamu. Baba, asante sana kwa ajili ya ulinzi wako na neema zote unazotutendea. Katika masaa haya ya ibada ya siku ya Sabato, Baba, tunajiweka mikononi mwako, tukiomba ufungue mioyo yetu na nia zetu, tukapate kuisikia sauti yake inayozungumza pamoja nasi. Baba, tujalie kupenda na kutenda yaliyo mapenzi yako, ndipo tufaye kwa ajili ya utukufu utakaokuja. Baba mwema, tunapozungumza na watu wako, tunaomba Roho Mtakatifu akatuongoze. Hayo ndiyo maombi yetu kupitia jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina. Karibuni tena katika kipindi chetu cha ibada ya siku ya leo. Katika kipindi chetu cha leo tunapenda tujifunze matumaini baada ya maisha haya. Kama maandiko yanavyozungumza, somo letu limejengwa juu ya kitabu Cha nabii katika kitabu cha barua ya Waebrania sura ya 9 na fungu la 7. Hapo ndipo somo letu linakwenda kujengwa. Kitabu cha Waebrania sura ya 9 na fungu la 27. Kama tulivyowaambia, tunapenda somo letu lijengwe juu ya kitabu cha Waebrania sura ya 7, sura ya 9 na fungu la 27. Hapa maandiko yanazungumza jambo hili ambalo tungependa liwe msingi ambako tutajenga somo letu linalotuzungumzia kuhusiana na matumaini baada ya maisha haya. Maandiko anasema na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Imeamuliwa ya kwamba kipindi hiki cha maisha ya mwanadamu kiwe na kikomo, na baada ya maisha haya lazima hilo iwe kwa wale wanaomtumaini Mungu na wasiomwamini Mungu, wote wanajua ya kwamba hili ni hakika. Imeamuliwa kwa binadamu awaye yote, tajiri sawasawa na maskini, mjinga sawasawa na mwelimifu. Imeamuliwa kwa kila binadamu kufa mara moja na baada ya kifo ije hukumu. Kwa sababu hiyo, ili linatufundisha ya kwamba kipindi cha maisha tulichopewa kuishi hapa ulimwenguni ndio muda aliyopewa kila binadamu kwa ajili ya kujifanya afae kwa ajili ya maisha yatakayokuja baadaye. Maandiko yanazungumza ya kwamba kipindi kifupi hiki cha maisha tunachoishi katika dunia hii. Mara nyingi unapofika umri wa miaka 45, wakati mwingine unakuwa na mashaka ya kwamba muda ambao umekwisha maliza ndio mwingi zaidi ya yule ambao umebakiza, na hilo ni hakika. Hebu fikiria kipindi cha maisha kilivyo kifupi. Kwa umri kama huu wangu, miaka kama 45, unakuwa na uhakika ya kwamba muda uliobaki wa maisha yako ndio mdogo. Kwa sababu hiyo, Mungu anataka tutumie kipindi cha maisha yetu hiki kwa ajili ya kujiandaa maisha yatakayokuja baadaye. Vitabu katika roho ya unabii, maandiko yanazungumzia ya kwamba the period of life is the only time given to man in which to prepare for eternity. Huwa umekosea na kutumia vibaya muda wa maisha yako unapoishi maisha haya na kuyamaliza bila kuyatumia kufanya maandalizi kwa ajili ya maisha yatakayofuata baadaye. Maana Biblia imetuambia imeamuliwa kuwa wanadamu kipindi cha maisha na siku ya kifo, na baada ya kifo ije hukumu. Kwa sababu hiyo ndio maana tunataka tujifunze matumaini ya maisha matumaini baada ya maisha haya. Napenda tuzungumze, tunapozungumzia habari hii, tuendelee kusoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 32 na fungu la 29. Biblia inataja kuwa huwa ni ujinga, huwa ni upumbavu kuishi maisha haya bila kujiandaa kwa ajili ya maisha yatakayofuata baadaye. Unajua, hata katika maisha yetu haya ya kawaida, mtu huwa anaweka akiba kwa ajili ya kesho. Ukila leo, unajua kwamba na kesho nitahitaji chakula. Kama wewe ni mwenye busara, utaweka akiba. Ukiwa umefanikiwa leo, unajua ya kwamba pengine mazingira yakabadilika katika mwaka unaokuja, unaweka akiba kwa kile ambacho umekipata leo. Hiyo ni sera nzuri katika kuendesha maisha ya kawaida. Ndivyo inavyostahili kuwa.
Katika kushughulikia maisha ya kiroho. Inastahili kipindi hiki chetu cha maisha mafupi. Unajua hata ukimaliza miaka 100 itakuwa ni kipindi kifupi sana ukilinganisha na kipindi cha umilele ambacho tumeahidiwa. Hebu wewe ufikiria, miaka 100 ni kitu gani? Kwa umri nilionao hapa, karibia nusu ya miaka 100. Sasa kama nitaishi miaka 100 na ninakaribia kufikia nusu, unaonaje kwamba muda ninaobakiza sio mwingi? Ndiyo maana huwa ni busara kidogo kuishi maisha haya ovyo ovyo bila kufanya maandalizi kwa ajili ya yale yatakayofuata baadaye. Hayo ndiyo tunataka tuzungumze kwa kina. Hebu tusome Kumbukumbu la Torati sura ya 32 na fungu la 29. Maandiko anazungumza hivi. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati kama nilivyowaambia, sikiliza maandiko yasemavyo. Maandiko anasema, laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya, ili watafakari mwisho wao. Laiti binadamu tungekuwa na akili, maandiko anasema tungeyatafakari haya, yani kutafakari mwisho wetu. Mtu yule ambaye anataka kuishi kwa uadilifu, mtu yule ambaye anataka kuishi akiwa na uhakika wa matumaini kwa ajili ya maisha yatakayokuja baada ya kifo, anastahili kutumia maisha haya akitafakari hatima yake na kutumia maisha haya kwa ajili ya kujipatanisha na Mungu na kutimiza yaliyo mapenzi ya Mungu kwetu, ili tulalapo mautini tuwe na uhakika wa kwamba mauti siyo mwisho. Baada ya mauti, baada ya kifo itakuja siku ya hukumu kama tulivyosoma katika kitabu cha Waebrania. Na kama tumetumia maisha haya kwa ajili ya kutimiza mapenzi ya Mungu, kwa ajili ya kupata rehema kwa ajili ya makosa tuliyomtenda Mungu, kwa ajili ya kufanya upatanisho pamoja na Mungu, basi tutakuwa na dhamana ya maisha yatakayofuata baada ya kifo, na hukumu haitatuogofya, maana tuna uhakika ya kwamba tumejipatanisha na Mungu. Tunapoendelea na somo letu, napenda sasa tusome katika kitabu cha Warumi sura ya 2 na fungu la 7. Hapa Biblia inatuagiza yatupasayo kuyafanya kama tunataka kuishi katika maisha haya, lakini tukiwa na matumaini hayo ya maisha yatakayokuja baadaye. Biblia inasema Warumi sura ya 2 na fungu la 7. Sikiliza maandiko yanavyosema. Biblia inasema hivi: wale ambao kwa saburi katika kutenda mema wanatafuta utukufu na heshima na kutokuharibika, watapewa uzima wa milele. Maana ya maneno haya ni kwamba wale ambao wanataka wapate uzima wa milele, waishinde hukumu itakayotokea baada ya kifo, wawe na dhamana ya maisha yatakayokuja baadaye baada ya kifo. Maandiko anasema wanatakiwa kutenda mambo yafuatayo. Kwa saburi wanatakiwa kutenda mema. Kwa nini inasemekana kwamba watende mema kwa saburi? Saburi ni Kiswahili cha uvumilivu. Pengine kutenda mema sio kazi rahisi. Inabidi uwe na mvumilivu kutenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Maandiko anasema wale ambao kwa saburi hutenda mema na hivyo kutafuta utukufu na heshima na kutokuharibika watapewa uzima wa milele. Yatakiwa tutafute utukufu utakaofuata baadaye. Shetani huwa anatufunga macho Na kufanya juhudi zetu zote, nguvu zetu zote, akili zetu zote zijishughulishe kwa ajili ya kutafuta utukufu wa sasa. Utukufu wa sasa watu sio wazembe, wanautafuta kabisa, wala huwezi kulaumu juhudi na bidii wanazozifanya. Ili kutajirika watu wanafanya iwezekanavyo. Ili kusoma watu wanauza mpaka shamba asome. Unaona kwamba utukufu wa dunia watu wanaweka bidii zote zinazowezekana ili wapate kufikia. Lakini maandiko yanasema kama tunataka utukufu utakaodumu milele zote, kama tunataka utukufu ambao unaambatana na uzima wa milele, tutende mema kwa bidii, tena tutende mema kwa saburi au kwa uvumilivu. Kwa njia ya kutenda mema na kustahimili kutenda mema, maandiko yanasema thawabu itakuwa ni kupata utukufu, kupata heshima, kupata kutokuharibika pamoja na uzima wa milele. Kwa nini tusumbuke tukitafuta utukufu wa dunia hii ambao hata kama tumejaliwa na kufanikiwa kuupata hautadumu nao miaka zaidi ya 70? Ndiyo hivyo, maana utaanzia miaka ya uchanga, unasoma, unajitajibisha, hujapata ule utukufu unaoutaka wa dunia hii. Kwenda kumaliza shule unakaribia miaka 30. Sasa unaanza kupata kama umejaliwa. Sasa na wewe fikiria kama unaanza kufanikiwa katika miaka 30, mema hayo nayo ya furahia utukufu ambao wa dunia hii ambao umeupata, unafikiri utadumu nao kwa miaka mingapi? Miaka 20 tu umeanza kuwa umri wa miaka 50. Kama ulipenda muziki, huna mgongo tena wa kucheza. Ndiyo. Maliza miaka mingine 20, 70, nguvu zimekuishia. Kwenda 80 unakwenda kaburini. Sasa jiulize, utukufu wa dunia hii ambao kabisa tunajitabisha nao, ambao tunajishughulisha iwezekanavyo tuupate, hata tukijaliwa kuupata hatuna muda wa kudumu nao. Ndiyo maana maandiko yanasema tujishughulishe na kutafuta utukufu utakaodumu milele zote. Tujishughulishe kupata kutokuharibika, yani kutokufa. Tujishughulishe kupata heshima, si heshima mbele za wanadamu tu, bali heshima hata mbele za Mungu na mbele za malaika, heshima itokanayo na maisha ya kumcha Mungu. Na maandiko yanasema njia ya kupata utukufu huo utakaoambatana na uzima wa milele ni kwa kutenda mema bila kukoma, kwa saburi, kwa bidii, kudumu kutenda mema. Sasa hapa napenda nizungumzie kile ambacho Biblia inazungumzia na utukufu wa dunia huu ambao unatusumbua na kutumia muda wetu mwingi tukiwa ndo tunautafuta. Katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 40, maandiko anasema jambo hili kuhusiana na utukufu huu ambao tunajishughulisha nao kiasi cha kusahau kutafuta uzima wa milele. Kitabu cha Isaya sura ya 40, hebu tusome fungu la 6 mpaka fungu la 8. Msikilize maandiko yanasemaje kuhusiana na huu utukufu wa dunia. Ni kweli upo. Ni kweli upo na kuupata siyo dhambi, lakini ni utukufu ambao haudumu. Sikiliza Biblia isemavyo kuhusiana na jambo hili. Maandiko anasema hivi: wote wenye mwili ni majani, na wema wake wote ni kama ua la kondeni. Majani yakauka, ua la nyauka, kwa sababu pumzi ya Bwana yapita juu yake. Yakini watu hawa ni majani. Majani yakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu Bali neno la Mungu wetu litasimama milele zote. Jambo ambalo tunapata kujifunza katika kauli hii ya nabii. Kumbuka nabii Isaya alipokuwa anazungumza, anaandika maneno haya, alikuwa anatabiri kuhusiana na utukufu wa Mungu ambao ulikuwa ufunuliwe muda siwe mrefu. Katika habari hizi za Isaya 40 kuna utabiri uliokuwa unatabiri kuja kwake Yohana Mbatizaji aliyekuwa mwandalizi wa njia kwa ajili ya kuja kwake Masihi. Alafu pia alikuwa anatabiri kuja kwake Masihi. Sasa akaona ya kwamba matukio hayo mawili mazito ambayo yalikuwa ni kwa ajili ya manufaa ya binadamu katika juhudi zake Mungu ya kujipatanisha na binadamu, akaona kwa ajili ya kuzama katika kutafuta utukufu wa dunia, wanadamu watapoteza fursa hiyo ya kupokea ujumbe wa Yohana Mbatizaji sawasawa na Yesu mwenyewe. Ndipo Yohana akazungumza maneno haya kama kuwaonya wanadamu ya kwamba tusijishughulishe na kutafuta utukufu wa dunia hii ambao hata kama ukifanikiwa kuupata ni kama maua ya kondeni, yapo mchana, jioni yamekauka, yapo leo, kesho hayapo. Ndivyo heshima na utukufu wa dunia hivi ulivyo. Ndiyo maana ni jambo la ujinga, ni jambo la kukosa mahekima kuishi katika dunia hii bila kutafuta heshima na kudhamini roho yako kwa ajili ya maisha yatakayokuja baadaye. Napenda tuendelee na masomo yetu. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 49 fungu la 16, Daudi mtunga Zaburi vile vile amezungumzia kuhusiana na ufupi na ufinyu wa maisha haya kwa ajili ya kutufanya sisi tupate kurealize, tupate kufikiria jinsi gani itupasavyo kufanya bidii kupata dhamana kwa ajili ya maisha yatakayokuja baada ya kifo. Tutumie maisha haya ya sasa kwa ajili ya kupata dhamana ya maisha yatakayokuja baadaye. Sikiliza maandiko yanavyosema kuhusiana na jambo hili. Zaburi 49, maandiko yanasema hivi, fungu la 16 kama nilivyowaambia. Maandiko anasema jambo hili. Maandiko anasema jambo hili. Maandiko anasema, maana usiogope mtu atakapopata utajiri na fahari ya nyumba yake itakapozidi. Wala usiogope, na si kuogopa tu, na wala usimwonee wivu, na wala usikimbizane naye kiasi cha kusahau kutoa ibada kwa Mungu, na wala usichukulie, usitamani, kwa sababu inayofafanuliwa katika fungu la 17. Maandiko anasema, maana atakapokufa hatachukua chochote, utukufu wake hautashuka ukimfuata. Hakuna, atawacha juu. Fungu lifuatalo, ajapojibariki nafsi yake alipokuwa hai, na watu watakusifu ukijitendea mema. Pamoja na hayo, atakwenda kwenye kizazi cha baba zake, hawataona nuru hata milele. Mwanadamu mwenye heshima, iwapo hana akili, amefanana na wanyama wapoteao. Utukufu wa dunia hii ndivyo mwisho wake ndiyo huo. Ndiyo maana haya yote yameandikwa kutufanya sisi tutambue ya kwamba hata kama wewe uko katika daraja gani la maisha katika ulimwengu huu, usiridhike na maisha unayoyaishi.
Hata kama uko katika daraja la juu, usiridhike na kiwango cha maisha uliyomo. Tafuta matumaini kwa ajili ya maisha yatakayofuata baadaye. Dhamini maisha yako mikononi mwa Mungu kwa njia ya kumcha Mungu, kwa njia ya kumwamini Yesu, kwa njia ya kufanya toba kwa ajili ya dhambi zako na kwa njia ya kutenda mema. Ndipo uwe na uhakika wa kudhamini maisha yako na kujiwekea akiba kwa ajili ya maisha yatakayofuata baadaye. Maandiko yanasema hivi, tunapoendelea na kujifunza somo hili. Sasa lifuatalo ambalo tunapenda tuangalie ni yale ni ule utukufu utakaokuja baadaye. Katika kitabu cha Ufunuo, Nabii Yohana ameambiwa mambo yafuatayo. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 30, sura ya 3 fungu la 21 mpaka 21. Biblia inasema ya kwamba yeye ashindaye ataketi nami katika kiti changu cha ufalme, kama mimi nilivyoshinda na kuketi pamoja na Baba katika kiti chake cha enzi. Huo ndio utukufu ambao tunatakiwa kufuata katika maisha haya. Ujapokufa kwa njaa, lakini ukafa bila kutamani. Ujapokufa kwa maumivu, lakini ufe bila hatia. Maandiko anasema tukijaliwa kupata ushindi dhidi ya dhambi, dhidi ya uovu na kunusuru roho zetu bila kunajisika kwa mambo yaliyomo katika dunia huu. Yawe ni mambo yanayoumiza yananajisi roho. Yawe ni yale mambo ya anasa yanainajisi roho. Yeye atakayepata ushindi juu ya hayo, maandiko anasema tutapewa utukufu wa kushiriki kiti cha enzi na Yesu Mwokozi wetu, kama yeye alivyoshinda na kushiriki kiti cha enzi pamoja na Baba yake. Huo ndio utukufu tunaowaambia, ndio utukufu ambao tunataka kila mmoja awe na uhakika wa matumaini ya kushiriki utukufu huo akingali hai. Na kwa sababu kifo ni hakika, kwa wakati wake kitakuja, nasi kitatufikia, na baada ya kifo ije hukumu, lakini vyote vitupate vikute tuna dhamana ya uhakika wa maisha yatakayokuja kwa njia ya kumwamini Yesu, kwa njia ya kufanya toba kwa Mungu, kwa njia ya kutenda mema maishani kama maandiko yalivyotuagiza. Napenda tuendelee kidogo. Ufunuo hiyo hiyo sura ya 2 na fungu la 26, sura ya 2 na fungu la 26 yika hadi nyingine ambayo inaelezea utukufu ambao utakaokuwa urithi wa washindi. Utukufu ambao tunataka kila mmoja autamani. Utukufu ambao tunataka kila mmoja aweke saburi kwa ajili ya kuutafuta. Maandiko anasema sura ya 2 na fungu la 26, na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitamupa mamlaka juu ya mataifa. Biblia inasema tunakwenda kuwa makuhani wa Mungu na kuwa wafalme pamoja na Yesu katika miliki ambayo haitakuwa na mwisho, katika miliki ya milele ambayo mbingu zimetuandalia. Tunakwenda kufanywa kumiliki kuwa wafalme milele zote. Wapendwa, huo ndio utukufu tunao watilia mkazo kuutafuta. Basi tunapoendelea, hebu niangazie kipengele kingine la yatupasayo kuyatenda ndipo tufae kwa ajili ya tuwe na matumaini na uhakika wa matumaini kwa ajili ya maisha baada ya kifo. Basi sikiliza, maandiko yanasema tunachotakiwa kufanya. Biblia inasema ashindaye na kuyashika matendo yetu. Mambo tunayotakiwa kuyafanya Kumtumikia Mungu si mambo makubwa. Tunatakiwa kumtumikia Mungu kwa njia zifuatazo. Maandiko yanasema Yohana katika sura ya 6 fungu la 28 na 29. Sikiliza yale tupasayo kuyafanya ili tujifanye tufai kwa ajili ya kushiriki utukufu huo tunaozungumzia. Yohana sura ya 6 samahani, fungu la 28 na fungu la 29. Biblia inasema yafuatayo. Biblia inasema, basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa naye. Jambo rahisi kama hivyo. Kazi kubwa ya Mungu ambayo tunatakiwa kuifanya ni kumwamini Yesu Kristo, mwana wa Mungu wa pekee, ambaye Mungu amemtoa kafara kuwa dhabihu ya ondoleo la dhambi kwa ajili yetu sisi binadamu, ili kwa njia ya kifo chake sisi tupate msamaha wa dhambi. Kwa maumivu yake deni tulilomuwiwa Mungu kwa ajili ya uovu wetu lipate kulipwa. Huwa umetenda hatia kubwa mbele za Mungu kushindwa kumwamini Yesu Kristo. Ndiyo maana Wayahudi pindi Yesu alipokuwa anahubiri kati yao, aliwapatia mikate wakafurahi, lakini mioyoni mwao hawakuwa na haja ya kujikabidhi kwa Mungu kikamilifu na kuwa watu wa Mungu kweli kweli. Haja yao tu ilikuwa ni kula mikate. Basi kesho yake wakamfuatia, kama kisa kinavyoendelea katika sura hii ya 6 ya Yohana. Wakaenda kumfuata alikokuwa anafundishia, wakakuta hayupo. Wakaenda kwingine wakakuta hayupo, mpaka walipomkuta. Walipomkuta wakamuuliza, "Mwalimu, lini ukaja hapa?" Kwa masikitiko ya moyo, Yesu akajibu akawaambia, amini amini nawaambieni ya kwamba maajabu mliyoyashuhudia, miujiza mliyoiona, siyo inayowafanya mnitafute, bali ni ile mikate iliyo mliyokula na kushiba. Kwa nini Yesu akawajibu kwa uchungu kiasi hicho? Yesu alikuwa sio mnafiki. Alikuwa hataki wafuasi tu, lakini ambayo sio waongofu. Basi wakamuuliza, tufanye nini ndipo tuzitende kazi za Mungu kama tulivyosoma? Akawajibu katika fungu la 29 ya kwamba kazi ya Mungu ndiyo hii, mwaminini yeye aliyetumwa naye. Napenda nikwambie ndugu yetu unayosikiliza, huwezi kufikia unyofu wa tabia, huwezi kufikia uaminifu, huwezi kufikia utakatifu ambao utakuepusha hukumu ya Mungu usipomwamini Yesu. Ndiyo maana kiini cha kufikia ukamilifu, kiini cha kutimiza mapenzi ya Mungu, kiini cha uwezo wa kuzishika amri za Mungu ni kumwamini Yesu Kristo. Ndiyo maana maandiko yanasema kazi ya Mungu iliyo kuu ni kumwamini yeye aliyemtuma. Kwa hiyo napenda nikwambie, huwa umesaliti roho yako mwenyewe unapokaidi moyo wala usiamini. Hilo ndilo la kwanza ambalo linatakiwa. Hebu niwakumbushe ya kwamba napenda pia niwakumbushe ya kwamba katika hukumu wanadamu watakuja kuhukumiwa kwa sababu ya kushindwa kumwamini Mungu. Hapa napenda kwa sababu ya kutokumwamini Yesu. Napenda niwasomee katika kitabu cha Roho ya Unabii Kitabu kinaitwa Testimonies, gombo la nne, Shuhuda ya Kanisa, gombo la nne. Maandiko yanazungumzia kidogo kuhusiana na jambo hili. Wasiomwamini Yesu wanakuwa chini ya hukumu. Ndiyo maana jambo hilo linatakiwa lifahamike kwa kila mtu. Hebu sikiliza maandiko yanavyozungumzia katika jambo hili ambalo nitapenda mulisikilize kabisa. Katika hukumu wenye dhambi wataulizwa maswali yafuatayo. Nasoma. The question was then asked. Maneno haya yameandikwa katika kitabu Baada ya Maono kuhusiana na hukumu. Anasema ndipo swali litaulizwa ya kwamba, why have you not washed your robes of character and made them white in the blood of the Lamb? Kwa nini hamukufua nguo za tabia zenu na kuzifanya nyeupe katika damu ya mwana kondoo? Mwenye dhambi hatakuwa na la kujitetea. Pia maandiko yanaendelea kusema hivi, God sent his son into the world not to condemn the world, but that through him it might be saved. Mungu amemtuma mwanaye ulimwenguni, si kwa ajili ya kuihukumu dunia, bali ya kwamba kupitia yeye, kwa kumwamini yeye, ulimwengu upate kuokolewa. My love for you has been more self-denying than a mother's love. Nimewapenda upendo ulio mkuu zaidi ya upendo wa mama mzazi. Kwa nini hamkuniamini? Hilo itakuwa swali ambalo hukumuni wenye dhambi wataulizwa, na wao watajikondem, wao wenyewe watajihukumu, maana hawatapata jibu. Maandiko yanaendelea kusema hivi, it was that I might blot out your dark record of iniquity and put the cup of salvation into your lips, that I suffered the death of the cross, bearing the weight of curse and guilt. Nilistahimili uchungu wa msalaba na uchungu wa mauti ya msalabani na laana ya uovu wetu, ili nipate kufuta kumbukumbu za uovu wenu na kukiweka kikombe cha wokovu kinywani mwenu. Kwa nini mlikataa kukinywea kikombe cha wokovu? Litakuwa ni jibu, ni swali ambalo mwenye dhambi hataweza kupata jibu lake. Maandiko yanaendelea kusema, the pangs of death and the horrors of the darkness of tomb I endured, that I might conquer him who had the power of death, unbar the prison house, and open for you the gates of life. Yesu atawaambia wenye dhambi, wale waliokaidi na kupuuzia wala wasiamini, kwamba uchungu wa mauti na tishio la giza la kaburini nilivistahimili, ili nipate kufungua gereza mlimokuwa mmefungiwa na kuwafungulia malango ya uzima. Kwa nini mkakataa kuingia? Wapendwa, ibada hizi zinapofanywa na mahubiri haya yanapoingia, ni kuwa ni kubembeleza na kusihi kwa Mungu, ili mlango wa rehema ukiwa umefunguliwa bado, fursa hii tuitumie kwa ajili ya kuipatanisha na Mungu, ili kwa njia hiyo tupate rehema, tusamehewe makosa tuliyomtenda Mungu na tudhamini maisha yetu kwa ajili ya yale yajayo. Maandiko anasema wataambiwa wenye dhambi maneno yafuatayo: I submitted to shame and agony because I loved you with an infinite love, and would bring back my wayward wandering sheep to the paradise of God, to the tree of life. Nilikubali kutiwa aibu, nikastahimili uchungu, kwa sababu niliwapenda upendo usio na kifani, ili nipate kuwarejesha kama kondoo waliotanga mbali, na kuwasogeza katika paradiso ya Mungu, Katika mti wa uzima. That life of bliss which I purchased for you at such a cost you have disregarded. Now what can save you from the avenging wrath of God? Wataambiwa wenye dhambi maneno yafuatayo ya kwamba maisha yale ya furaha ambao nimetoa gharama kubwa niyapate kwa ajili yenu, ninyi mmeyapuzia. Sasa nini cha kuwakinga hasira ya Mungu ilipizayo kisasi? Sasa nini cha kuwakinga na hasira ya Mungu ile ilipizayo kisasi? Basi tunapoendelea kusoma, maandiko yanasema, shame, reproach and ignominy such as your master bore for you, you have shunned. Nyinyi mumejiepushwa na aibu, mumejiepushwa na upinzani, kama vile ambavyo Bwana yenu alistahimili kwa ajili yenu. Basi sasa nini cha kuwaokoa? Kabla siku hii ya hukumu haijafika, wapendwa ambao mnatusikiliza, Mungu anamuita kila mmoja tujiweke, tujipatanishe na Mungu, tujiweke katika mazingira ya kukubalika machoni pa Mungu ili tufaye mbele zake. Ili tufaye mbele zake. Basi tunapoendelea na kusoma, tunapenda tukaribie mwisho kwa kuangalia jingine. Kwa hiyo kazi ya kwanza tunayostahili kutenda katika juhudi za kuzipatanisha na Mungu na kuweka na kupata kufaa kuishi katika dunia hii tukiwa na matumaini ya maisha yatakayokuja baadaye. Ya kwanza ni kumwamini Yesu kama tulivyosoma. Kutokumwamini ni hatia kubwa. Na kumwamini sio kujifanya tufaye tu, bali kumwamini Yesu kuna karabati moyo na kuweza yale yaliyokuwa yanakushinda. Unapomwamini Yesu, mbegu za dhambi huwa zinang'olewa ndani yako na kupenda mema zaidi na kuyachukia maovu. Na safari ya kutenda haki inakuwa rahisi, maana kumwamini Yesu hakutufaidi tu kupata msamaha wa dhambi tulizozitenda awali tu, bali pia kumwamini Yesu kunatupatia neema inayofanya tuweze kuishi kwa uadilifu na kwa unyofu na kwa ukamilifu. Yaani kumwamini Yesu kunatufaidi mambo mawili. Kunatupatia msamaha wa dhambi tulizofanya, alafu pia na kutupatia neema inayotusaidia kuweza kuishi maisha ya utiifu. Ndio maana asiyemwamini hataokolewa, na kutokumwamini ni kusaliti roho yao. Basi tunapoendelea, jambo lingine lipasalo kufanya, maisha haya tuishi kwa kutenda mema. Haitoshi tu kumwamini Yesu, lakini tunapomwamini Yesu basi tutapewa na neema itakayotuwezesha kuishi kwa utiifu. Kumbuke imeandikwa katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 43 na fungu la 7 ya kwamba tumeumbwa tumupe Mungu utukufu. Na kumupa Mungu utukufu sio kwenda kucheza kanisani. Kumupa Mungu utukufu ni kutenda mema kwa ajili ya binadamu wenzetu, ndipo binadamu wenzetu wanamtukuza Mungu yule tunayomwabudu, Mungu ambaye kwa maelekezo yake tunaweza tukawatendea mema hao. Sisi tunawatendea mema binadamu wenzetu, basi Mungu huwa anapata utukufu. Hapa napenda nisome katika kitabu cha Nabii Danieli sura ya 4 fungu ni la 27. Biblia inazungumzia jambo hili. Kitabu cha Nabii Danieli, wakati Nebukadneza alipokuwa amekaidi Mungu kabla ya kumwangushia hukumu zake na adhabu za Mungu kumfikia, Alimtumia maonyo kwanza kupitia mkono wa Danieli. Na maonyo ya Danieli yalikuwa pia yanaambatana na ushauri wa kile alichotakiwa kukifanya ili kujipatanisha tena na Mungu na kuepuka yale mabaya ambayo Mungu alikuwa amekusudia kumletea kwa sababu ya uovu wake. Sasa sikiliza mashauri Danieli aliyompatia huyu mfalme Nebukadneza. Biblia inasema hivi, na haya mashauri yanamuhusu sasa kila mmoja wetu ambaye anataka kudhamini maisha yake kwa ajili ya maisha yatakayokuja baadaye, kwa ajili ya kuwa mshiriki wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Biblia inasema 4:27 kitabu cha nabii Danieli, maandiko anasema, kwa sababu hiyo e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini, huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kukaa raha. Ebu napenda maneno haya muyasikilize vizuri. Baada ya kutoa maonyo ya hasira za Mungu zilizokuwa zimekushudiwa dhidi ya huyu mfalme Nebukadneza, nabii akampa ushauri pia, akamusihi akamwambia, kwa sababu hiyo e mfalme, shauri langu likapate kibali kwako. Ukaache dhambi zako kwa kutenda haki. Haitoshi kuacha kutenda maovu, bali baada ya kuacha kutenda maovu yatakiwa tukatende haki. Alafu pia akamwambia ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini, huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kukaa raha. Watu wa Mungu, tunasoma katika kitabu cha Luka sura ya 10 fungu la 25 na kuendelea. Hapo kuna kisa cha Msamaria mwema ambalo pia imesha kuwa hadithi inayojulikana hata kwa wasiomwabudu Mungu. Msamaria mwema alitenda hayo kwa sababu ya neema ya Mungu iliyokuwa ndani ya moyo wake. Pamoja na kwamba alikuwa hajulikani kama mtu wa dini, lakini alikuwa na dini ndani ya moyo wake ambayo hiyo ndiyo Mungu analidhia. Maandiko anasema yeye alikuwa safarini mwake akienda zake, alipomkuta yule mtu aliyekuwa amepigwa na majambazi, Biblia inasema hakutafakari tena habari za safari yake, akairisha, akamubeba na kumhudumia kwa kadiri ya uwezo wake. Kisa mnakijua, akampeleka hospitalini, akalipa gharama kwa ajili ya kumtunza na kumtendea huduma zote zinazohitajika, na akaacha ahadi ya kwamba gharama nilizoacha zisipotosha, nyinyi kaendelee kumhudumia, zitakazobaki nitalipa nirudipo. Kisa chake huyo alikubalika machoni pa Mungu kwa sababu ya moyo huo wa huruma. Hilo ni jambo la maana kwa watu ambao wanataka utukufu utakaofunuliwa baadaye. Kumbuka tumesoma katika kitabu cha Warumi sura ya 2 mstari wa 7 ya kwamba wale ambao wanataka utukufu na heshima na kutokuharibika na uzima wa milele, kama wakitafuta kwa bidii na kwa saburi wakitenda mema, basi Mungu atawapa uzima wa milele. Ebu kwa njia ya kuwahurumia maskini, kwa njia ya kuwa waadilifu katika mienendo yetu, kwa njia ya kumpendeza Mungu, tutafute utukufu ambao utadumu, sio kama huu wa sasa ambao utapata, utakuwa waziri, miaka miwili umefukuzwa, hata iwe 10 au 20, utaishia kufa, Utaishia kufa. Lakini utukufu ambao tutapewa, ambao watu wa Mungu, wacha Mungu wameahidiwa, tumesoma kwamba ni kuketi katika kiti cha enzi pamoja na Yesu katika falme ambayo haitakuwa na mwisho. Hebu watu wa Mungu tuwe na jitihada za kutafuta utukufu huu. Tutafute utukufu huu. Ndiyo njia ambayo Mungu amekusudia tupate utukufu na kudhamini maisha yetu kwa ajili ya wakati huo. Napenda nisome kidogo katika kitabu cha Roho ya Unabii kinaitwa Christ Object Lessons au vielelezo vya mafundisho ya Kristo. Kitabu hiki kinarejea kisa cha yule Msamaria mwema katika kauli hii ya kwamba the Samaritan had fulfilled the command, thou shalt love thy neighbor as thyself. Alilolitenda Msamaria anayezungumzwa katika mfano ule alilikuwa ni utimilifu wa ile amri iliyo kuu ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Wapendwa wa Mungu, hayo ndiyo yanayohitajika. Hayo ndiyo yanayohitajika. Upo utukufu, maana maandiko yanasema kufa ni hakika. Kufa ni hakika. Kumbuka somo tulikojenga kumbuka fungu tulikojenga somo letu, Waibrania sura ya 20, sura ya 9 na fungu la 27, ya kwamba imeamuliwa kwa kila binadamu kwamba atakufa mara moja na baada ya kufa ije hukumu. Kipindi hiki chetu cha maisha kimeamuliwa na wala huwezi kuzidisha hata siku moja kwa kile kipindi kilichoamuliwa kwa ajili yako. Hapo ndipo mauti inakuja. Laiti ingekuwa inakuja mauti alafu kesi inaishia hapo, lakini maandiko yanasema baada ya kifo itakuja pia hukumu, na hukumu hiyo ndiyo itakayoamua hatima ya kila mmoja itakuwaje. Ndiyo maana katika mahubiri yetu ya ibada ya leo tunawasihi kutumia maisha haya kabla mauti haijaja kwa ajili ya kutafuta dhamana ya maisha yatakayofuata baada ya kifo. Kutumia maisha haya kwa ajili ya kujiweka katika mazingira ya kukubalika na Mungu kiasi kwamba hata hukumu itakayokuja baada ya kifo basi haitatudhuru, itatuweka katika nafasi yetu ya kukubalika na kuwa warithi wa ufalme utakaokuja baadaye. Maandiko anaendelea kutoa onyo kuhusiana na jambo hili akisema ya kwamba mpaka sasa wengi wanatenda kosa kama lile kuhani anayezungumziwa katika ule mfano alilolitenda. Katika ule mfano wa Msamaria mwema, yule mtu aliyesaidiwa na Msamaria mwema alikuwa kwanza ameonwa na kuhani na Mlawi, lakini wao wakajifanya wako busy wanaenda katika shughuli za kanisa, wala wasimshughulikie yule mtu aliyekuwa anakaribia kifo. Basi yeye Msamaria kupita pale bila kujali mtu huyu ni kabila gani, bila kujali anatoka wapi, bila kujali, yeye alichokijali tu ni shida aliyoiona, ikaamsha huruma ndani ya moyo wake, akajitolea kumshughulikia. Japokuwa alipotoka nyumbani hakuwa ameandaa gharama kwa ajili ya kusaidia huyo mgonjwa, maana hakujua ya kwamba atakutana naye. Ina maana ya kwamba gharama zote alizozitumia kwa ajili ya kumshughulikia yule mgonjwa zilikuwa hazijaandaliwa. Maana alivunja mipango yake aliyokuwa ameipanga kwa ajili ya kumhurumia. Wanaotenda hivyo huwa wamejiwekea akiba ya hazina ambayo itakuwa msingi mwema katika maisha yatakayokuja. Hebu tukomee hapa. Neema ya Bwana na iwe nanyi wasikilizaji. Mungu awabariki kupitia jina la Yesu Kristo. Amina. Basi tunaomba tumkaribishe ndugu yetu pia, mwalimu wa pili ataendelea na kipindi kifuatacho.
Bwana wabariki sana. Na tunapompokea mwalimu ambayo anakuja, tutaimba wimbo kwa ajili ya kumkaribisha pia, naye anapokuja ataomba na kuendelea na somo la pili. Wimbo namba 46 katika nyimbo za Kristo, kitabu cha Kiswahili. Miguuni pake Yesu, maneno yake tamu, pahali palipo heri niwepo kila siku. Miguuni pake Yesu, nakumbuka upendo na hisani vyake kwangu vimenivuta moyo. Miguuni pake Yesu, hapa pahali bora pa kuweka dhambi zangu, pahali pa pumziko. Miguuni pake Yesu, hapa nafanya sala, kwake napewa uwezo, faraja na neema. Unibariki Mwokozi, ni miguuni pako, unitazame kwa pendo, nione uso wako. Nipe Bwana nia yako ili ionekane. Nimekaa na Mwokozi aliye haki yangu.
Tuombe. Asante Baba, tunakushukuru kwa ulinzi wako na upendo wako unaendelea kuwa pamoja nasi katika vipindi vyetu. Tunakushukuru sana, jina lako lihimidiwe. Tunakusihi kwa sababu tunataka kujifunza neno lako, uwe mwalimu na kiongozi wetu. Roho wako Mtakatifu akae ndani ya mioyo yetu na kuifanya kuwa udongo mzuri, hatimaye na sisi tupate kuingia katika ufalme wako. Endelea kuwa pamoja na wasikilizaji wote, neno lako uliongoze ndani ya mtu. Tunakuomba hayo machache katika jina la Yesu, amina. Tunashukuru sana Bwana wetu Yesu Kristo ambaye anatuwezesha kufika muda huu tukiwa bado hai, tukijifunza vipindi hivi vya ibada ya siku ya Sabato. Mungu wetu anayetutendea mambo makubwa kama hayo, tunamshukuru sana, jina lake lihimidiwe. Mimi mwalimu ni Dusabe Saratieri. Tunataka kushiriki kipindi hiki cha kujifunza neno la Mungu ili tupate kuelewa mapenzi ya Mungu kwetu. Anataka tufanye nini? Anataka tuweje? Ndo maneno hayo ambayo tunataka kujifunza kwa pamoja ili tupate kujua yale ambayo Mungu anatutaka kwetu. Yapo mengi, sasa ndo maana tunahitaji kujifunza neno la Mungu. Kichwa cha somo chenyewe Kitakuwa swali kinauliza, je, Ukristo ni nini? Ukristo ni nini? Ndio kichwa chetu cha somo ambacho tunataka kuzungumzia kwa nafasi hii ili tupate kuelewa Ukristo ni nini. Watu wengi huwa hawajui Ukristo ni nini. Wanaona kwa sababu wamekwisha kubatizwa wakaona basi natosha, wakiona kwamba wana Biblia ni wanakwaya, ni wahubiri, wanaona basi inatosha. Lakini kwa muda huu tunataka kuona dalili zinazodhihirisha Mkristo wa kweli, Ukristo halisi kabisa. Tutakuja kuangalia huo Ukristo ni kitu gani, ili upate na wewe kuelewa, ili usitembee bila kujua kinachoendelea, bali utembee katika yale ambayo unajua ni nini unachokifanya. Kwa sababu kwenda mbinguni sio haleluya amina, bali kuna yale ambayo tunapaswa kuyafanya ili tupate kuenenda katika mapenzi ya Mungu. Tunaposoma kitabu cha Wagalatia, kinatuambia hivi, sura yake ya 3 mstari wake, sura yake Wagalatia 3 sura yake ya 26, wanasema hivi, kwa kuwa ninyi nyote mumekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mumemuvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mumekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Neno hili tunapaswa kulijua vizuri. Neno la Mungu linasema kwamba kwa kuwa ninyi nyote mumekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Kwa njia ya imani katika Kristo Yesu sisi tumekuwa wana wa Mungu. Tunapo amini Yesu Kristo kama mkombozi wetu, tunapoamini Yesu Kristo kama mfalme wetu, tunapo kubali neno lake, neno la Mungu linasema kwamba tumekuwa wana wa Mungu. Tumezaliwa kwa sababu tunaamini neno la Mungu, tunaamini Yesu Kristo ndiye neno la Mungu. Sasa neno la Mungu tunaposoma kwenye kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza mstari sura yake ya kwanza mstari wa 12, neno la Mungu linasema hivi. Yohana sura yake ya kwanza mstari wake wa 12, neno la Mungu linasema kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndiyo wale waliaminio jina lake. Neno hili ni zuri sana, linatuambia kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndiyo wale waliaminio jina lake. Wote waliompokea Yesu Kristo na kuliamini jina lake wamepewa kuwa watoto wa Mungu. Kuwa Mkristo ni la kwanza ni kuamini Yesu Kristo kuwa mkombozi wako, ni kuamini neno lake, Sasa Ukristo chanzo chake ni kuamini Yesu Kristo kama mkombozi wako. Unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Sasa tunaporudi kwenye kile kitabu cha Wagalatia, ile sura yake ya 3 mstari wake wa 26, kuna neno ambalo wamekuja kutuambia. 3 mstari wake wa 26 wamesema kwamba kwa kuwa ninyi nyote mumekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mumemuvaa Kristo. Baada ya kuwa umemaliza kuamini Yesu Kristo kuwa mkombozi wako, unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Pili, baada ya kuwa umebatizwa ndani ya Kristo Yesu, neno la Mungu linatushuhudia kwamba wewe umemuvaa Kristo. Yaani Ukristo ni kuamini Yesu Kristo. Baada ya kuwa umebatizwa ndani ya Yesu Kristo, unamuvaa Kristo. Kila yeyote atakayekuona, kila yeyote atakayosikia habari zako, ataona Yesu Kristo badala ya kuona wewe. Anaona Yesu Kristo badala ya kuona wewe. Wewe huwezi kuonekana, bali Yesu Kristo huwa ndiye anaonekana. Kwa sababu unavaa Kristo. Unaongea kama Kristo anavyoweza kuongea. Unatenda kama yale Yesu angeweza kutenda akiwa kwenye nafasi yako. Sasa neno la Mungu inasema kwamba Ukristo ni kumuvaa Kristo. Yeyote anayesema kwamba ni Mkristo, ina maana tabia zake Kristo zinadhihirika kwake katika maongezi yake, katika matendo yake, katika uvaaji wake, katika ulaji wake, katika kila tendacho. Neno la Mungu inasema kwamba anavaa Kristo. Kristo anakaa ndani mwake na yeye ndani mwa Kristo. Yesu yuko ndani ya mtu huyo, alafu na mtu huyo yuko ndani ya Yesu Kristo, ndicho kinamfanya amuvae Kristo. Neno la Mungu linaendelea kusema hivi, mstari wake wa 28, hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mumekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Baada ya kuwa tumeamini Yesu Kristo kuwa mkombozi wetu, baada ya kuwa tunaamini neno lake, baada ya kuwa tumebatizwa ndani mwake, baada ya kuwa tumemuvaa Kristo, anadhihirika kila tutendacho, kila tuongeacho, katika matendo yetu, popote tunakokwenda, popote tunakofanyia shughuli zetu, neno la Mungu inasema kwamba tunakaa ndani mwake. Baada ya kuwa tumefika ndani mwa Yesu Kristo, neno la Mungu inasema kwamba hapana Myahudi, hapana Myunani. Anataka kusema nini? Ni kwamba baada ya kuwa umempokea Yesu Kristo kuwa mkombozi wako, wewe unabadilika. Unabadilika, sio mtu yule wa zamani, bali anadhihirika Yesu Kristo. Watu wote ambao kutoka katika mataifa mbalimbali, katika kabila mbalimbali, sasa wanapompokea Yesu Kristo kuwa mkombozi wao, anawafanya kuwa mmoja, kwa sababu wote wamo ndani ya Yesu Kristo, wanakuwa kiumbe kipya. Neno la Mungu linaendelea kusema kwamba pale tutakuja kupafika. Neno la Mungu linaendelea kusema mstari wake wa 29 wamesema, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu na warisi sawasawa na ahadi. Na kama na kama ninyi ni wa Kristo, kama ninyi ni wa Kristo, pia mumekuwa uzao wa Ibrahimu. Baada ya kuwa umekuwa Mkristo, neno la Mungu linasema kwamba unakuwa uzao wa Ibrahimu. Mtoto huwa anafanana na wazazi, Lazima afanane na wazazi. Aidha anaweza kafanana nao kupitia hii rangi ya nyuma, sura ya nyuma kabisa anafanana nao, anakuwa na dalili kabisa zinazodhihirisha kwamba anafanana na wazazi, au anafanana nao kwa tabia, anakuwa na tabia kama za wazazi wake. Sasa na hapa neno la Mungu inasema kwamba kama ninyi ni Wakristo basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu. Tunapaswa kufanana na baba yetu Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa anafananaje? Alikuwa anatenda matendo gani? Ili tupate kuelewa vizuri, tunarudi kwenye historia yake kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 12, tunaanza mstari wa kwanza hadi wa tatu, tujue neno la Mungu linasemaje kuhusu tabia za Ibrahimu, kwa sababu jinsi alivyoitwa, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba sisi ni uzao wa Ibrahimu. Mwanzo 12 mstari wa kwanza tutasoma neno la Mungu linasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Ibrahimu alipewa ahadi. Mungu alimuita kutoka katika nchi yao akaenda katika nchi nyingine. Neno la Mungu linamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Wakati Ibrahimu alipoitwa, aliitwa kutoka katika nchi yao, katika jamaa zao na katika nyumba ya baba yake na kwenda katika nchi atakayemuonyesha. Alitoka katika Uri ya Wakaldayo akaenda katika nchi ambaye alikuwa bado hajaifikia. Mungu akamwahidi kumfanya kuwa taifa kubwa. Ni kweli ilifanyika. Ibrahimu alitii, akaondoka katika nchi yao akaenda katika nchi nyingine. Mungu neno la Mungu akaacha na jamaa zake na nyumba ya baba yake. Na sisi tunapaswa kuitwa kama Ibrahimu alivyoitwa. Maana yake ni nini? Abrahamu aliacha nchi yao ya Uri, akaacha jamaa zake Wakaldayo, akaacha nyumba yake ya baba yake Tera, alafu akaenda katika nchi nyingine. Sisi hatutaacha nchi kama Ibrahimu alivyoacha nchi na jamaa zetu na nyumba za baba zetu, bali kuna njia nyingine ambayo tunapaswa kuipitia ili tufanane na Abrahamu kweli kweli. Ni njia gani sasa? Kilichomfanya Mungu amuite Abrahamu kutoka katika nchi yao na jamaa zake ni kwa sababu walikuwa na mila na desturi mbaya, walikuwa waabudu sanamu. Mungu akaona kwamba Abrahamu akiendelea kukaa pamoja na hawa watu wake watamchafua, yani atakuja kunajisika alafu awe na tabia mbaya kutokana na hawa watu wa jamaa zake.
Alafu Mungu akakubali kumuita atoke katika nchi yao, atoke katika jamaa zake na katika nyumba yake. Na mimi na wewe tunaitwa ili tutoke katika nchi zetu. Kwa njia gani? Ni kuacha mila na desturi za nchi zinazotofautiana na neno la Mungu. Pili, ni kuacha mila na desturi za baba zetu. Kuna mila na desturi za baba zetu kinyume na mapenzi ya Mungu, tunapaswa kuziacha. Pia na nyumba zetu kuna mila na desturi. Unapaswa kuangalia ndani ya neno la Mungu, alafu unajua ni desturi gani ambazo baba zetu huwa wanazifanya ambazo hatupaswi kuzifanya. Alafu unachunguza ndani ya neno la Mungu, unajua ufanyeje, utaacha vipi, alafu unapaswa kuwaacha. Lakini ukiwa bado unalala ndani pamoja nao, ukiwa bado unakula pamoja nao chakula, lakini mila desturi ukiwa umekwisha kuwaacha. Sasa ndivyo neno la Mungu linavyosema. Baada ya kufanya hivyo, neno la Mungu linasema kwamba Abrahamu baada ya kuacha nyumba yake, jamaa zake na nyumba ya baba yake, Mungu ameahidi kumfanya kuwa taifa kubwa. Baada ya kuwa na sisi tumeacha hao wote mila na desturi za nchi za nyumba za baba zetu na jamaa zetu, Mungu huwa anatufanya kuwa taifa kubwa, yani Ukristo. Ukristo ni taifa kubwa kabisa ambayo kwa watu ambao wanajua vizuri wanajua kwamba Ukristo ni taifa kubwa. Alafu Mungu anaahidi mibaraka, anasema kwamba atawabariki. Yeye atakayethubutu kukulaani, Mungu na yeye atamlaani. Sasa na sisi ni uzao wa Ibrahimu, tunapaswa kuitwa kama Ibrahimu alivyoitwa. Ni kwamba unapoingia ndani ya Ukristo, ukiwa bado zamani ulikuwa mwabudu miungu, ulikuwa una desturi zingine kabisa na mila zingine, wewe unaacha mbali kabisa, huwezi kuambatana na mambo kama hayo. Unapaswa kubadilika, unakuwa Mkristo kweli kweli, unakuwa Mkristo kweli kweli, unaenenda katika mapenzi ya Mungu. Bila shaka unakuwa Mkristo halisi kwa sababu unaachana na mila na desturi za mataifa. Unapaswa kujua neno hilo alafu na kujua namna ya kuwa Mkristo. Baada ya kuwa umegundua kwamba zamani ulikuwa mbaya, zamani ulikuwa unatenda mabaya, zamani ulikuwa katika familia, katika jamaa ambazo si wacha Mungu, sasa unapaswa kubadilika. Unapaswa kubadilika. Neno la Mungu linasema kwamba kuna tabia ambazo tumezirisi kwa baba zetu, tumezirisi kwa jamaa zetu, alafu tabia hizo zinapaswa kubadilika. Unapotaka kuwa Mkristo kweli kweli, unapaswa kubadilika moyoni mwako, alafu kama vile neno la Mungu linavyotuambia kwenye kitabu tutasoma waraka wa kwanza wa Petro sura yake ya kwanza mstari wake wa 17. Wanatuelezea jinsi Zamani tulikuwa wabaya, na ni kweli, na wewe unajua kwamba mtu akiwa huko kwetu kabisa katika mwili yeye kabisa yuko mbali na Kristo. Sasa unapokubali kuwa Mkristo, neno la Mungu linasema kwamba kuna mambo ya kufanya. Waraka wa kwanza wa Petro sura yake ya kwanza mstari wake wa 17 kuendelea, wanasema, na ikiwa munamwita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha na dhahabu, mupate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Kuna mwenendo usiofaa, na huo mwenendo usiofaa tuliupokea kwa baba zetu baada ya kuwa tunaamini Yesu Kristo kuwa mkombozi wetu, na baada ya kuwa tumefanyika kuwa watoto wa Mungu kupitia kuamini Yesu Kristo, na baada ya kuwa tumemuvaa Yesu Kristo, neno la Mungu linasema kwamba kuna mwenendo mubaya ambao tumeupokea kutokana na baba zetu. Neno la Mungu linasema kwamba tulikombolewa kwa vitu zaidi kabisa ya fedha na dhahabu. Tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya thamani nyingi sana kiasi kwamba huwezi kujua kipimo chake, kwa sababu amesema kwamba inazidi uthamani dhahabu na fedha. Neno la Mungu linasema kwamba mstari wake wa 19 wamesema, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yani ya Kristo, naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa msingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu, ambaye kwa yeye mumekuwa wenye kumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu akampa utukufu, hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu, mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kutii kweli, hata kufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo, kwa kuwa mumezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Maana mwili wote ni kama majani, na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani hukauka na ua lake huanguka. Nataka muelewe hili. Wamesema kwamba ule mstari wake wa 23 nataka muelewe vizuri. Wamesema kwamba kwa kuwa mumezaliwa mara ya pili. Kwa kuwa tumezaliwa mara ya pili. Wazazi wetu wa kwanza, baba zetu walituzaa mara ya kwanza. Tabia hizo sasa wamesema kuna mwenendo hapa kwenye kitabu cha waraka wa Petro hapa wa kwanza, tumekuja kusoma kwamba kuna mwenendo usiofaa ambao tumeupokea kwa baba zetu. Waliturithi kupitia damu, tabia zetu, mwenendo wetu kabisa ukawa mbaya. Neno la Mungu linasema kwamba hatuwezi kwenda mbinguni tukiwa na mwenendo kama huo. Imetubidi kuzaliwa mara ya pili. Tutazaliwa na nini? Neno la Mungu linasema kwamba kwa maana, ule mstari wa 23 wamesema, kwa maana mumezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Tumezaliwa kwa mbegu ya lile neno la Mungu. Neno la Mungu lituita tu kutoka katika sehemu mbalimbali, katika nchi mbalimbali, tukaitwa kutoka kabila mbalimbali na kutufanya taifa Kubwa wa Kristo lilitufanya kuwa taifa kubwa kabisa wa Kristo. Alafu lile neno limetuzaa mara ya pili. Je, na wewe umeshazaliwa mara ya pili? Ha? Umeshaachana na mwenendo mbaya uliourithi kwa baba zako? Unapaswa kujua jambo hili ili upate kuenenda katika mapenzi ya Mungu. Kama unataka kumuona Yesu Kristo arudipo mawinguni, unapaswa kwa kweli kuzaliwa mara ya pili, kuenenda kama vile neno la Mungu linavyotaka uende. Wakati mmoja Nikodemu aliposikiliza habari za Yesu, aliona kabisa amtafute Yesu ili apate kujua hakika kwamba ni mwana wa Mungu, ni njia gani sasa anayopaswa kuipitia ili apate kuurithi uzima wa milele. Katika kitabu cha Yohana sura yake ya 3 mstari wa kwanza, kuna historia yake. Tunakuja kuisoma tujue alikuwa analenga nini Yesu Kristo wakati alipokuwa anasema kwamba anapaswa kuzaliwa mara ya pili. Yohana sura yake ya 3 mstari wake wa kwanza kuna maneno yafuatayo. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemu, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimujia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Mstari wa 4, Nikodemu akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Neno hili tunapaswa kulijua vizuri. Ni nyeti sana. Neno la Mungu linasema kwamba Nikodemu usiku mmoja alikwenda kumtafuta Yesu. Alipofika akamwambia, Rabi, twajua kwamba wewe ulitoka kwa Mungu, kwa sababu ishara uzifanyazo hakuna mtu mwingine awezaye kuzifanya asipokuwa yuko pamoja na Mungu. Yesu alipoona ule moyo, ule moyo kabisa uliomsukuma kwenda kutafuta Yesu usiku kabisa na kuuliza swali hilo, akaona kwamba ule moyo umepondeka na hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kukiri kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu asipoongozwa na Roho wa Mungu. Alafu Yesu akatafuta neno litakalomsaidia ili apate kuelewa njia ya wokovu. Ndipo Yesu akamwambia, usipozaliwa mara ya pili huwezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kile alicho kuwa hana huyu Nikodemu ni kuzaliwa mara ya pili. Alikuwa anahitaji kuzaliwa mara ya pili ili apate kuenenda katika mapenzi ya Mungu, ili apate kuurithi ufalme wa mbinguni na uzima wa milele. Anapaswa kuzaliwa mara ya pili. Mkristo naye anayetaka kwenda mbinguni anapaswa kujua kwamba alizaliwa mara ya kwanza. Pia anahitaji kuzaliwa mara ya pili ili apate kuingia katika ufalme wa mbinguni, ili apate kupokea uzima wa milele. Anapaswa kuzaliwa mara ya pili. Anajivua mambo ya kale, alafu anakuwa kiumbe kipya. Kuna yale ambayo tunapaswa kujivua. Tukiuliza kitabu cha Petro sura yake ya pili, kuna yale ambayo tunapaswa kujivua kabisa, alafu tunakuwa viumbe vipya.
Waraka wa kwanza wa Petro sura yake ya 2 mstari wake wa kwanza amesema, basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mupate kuukulia wokovu. Ikiwa mumeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, mumwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Lenye heshima. Ninacholenga hapa ndugu zangu ni kwamba tunapaswa kuweka mbali uovu wote. Mtu aliyezaliwa mara ya pili huwa kama mtoto mchanga. Mtoto mchanga hajui ubaya, hajui adui na rafiki. Yeye kwa kweli yeyote anayemuona sasa anaanza kutabasamu, anaanza kutaka kumsalimia kwa sababu yeye hana chuki ndani mwake. Hana chuki ndani mwake, hana uovu ndani mwake. Sasa Ukristo maana yake ni kuweka mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Ukristo maana yake, mstari wa pili wamesema ni kama watoto wachanga waliozaliwa sasa na kuyatamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Ndo Ukristo, ni kuwa kama mtoto mchanga wa kutamani maziwa, yani neno la Mungu. Alafu ukavua mabaya yote, uovu wote wa kila aina. Ndo Ukristo, ukawa kama mtoto mchanga. Usipokuwa kama mtoto mchanga, huwezi kurithi ufalme wa mbinguni. Mtoto mchanga, huyu mtoto anaweza akawa mtoto mchanga akiwa bado ananyonya, au na baada ya kunyonya anaanza kula, lakini bado ni mtoto. Neno la Mungu linasema kwamba tunapaswa kuwa kama mtoto huyo. Mnajua kwamba mtoto hana unafiki. Mnalijua vizuri. Anaweza kacheza pamoja na watoto wenzake pale uwanjani. Alafu mtoto mwenzake anaweza kamchapa. Ndiyo, katika michezo ya watoto anaweza kuchapwa, alafu anaanza kulia. Wewe mama yake, wewe mzazi, unaweza ukakimbia, unaanza kusema wewe jamani, unanipondea mtoto, unamchapa, kwa nini unamchapa? Alafu mama mwenzio naye anakuja, alafu mlikuwa mnaongea vizuri au alikuwa ni jirani mwema kabisa, hamuna yoyote kati yako na yeye, lakini watoto ambao walikuwa wanacheza, mmoja anamchapa mwingine, alafu unaanza kuumia na kulalamika, alafu mnaanza kukorofishana kwa sababu ya watoto wadogo. Ninachotaka kusema ni nini? Ni kwamba baada ya wazazi kwanza kurumbana, neno la Mungu linasema kwamba wanapoanza kurumbana, nataka kwanza nimalize mfano huyu, watoto hawa baada ya kuwa sasa kesi imekwisha, wanaanza kupendana tena, wanajenga kwa pamoja, mwingine akipata chakula anamuita mwenzake, alafu wanaanza kutenda mambo ya watoto kabisa kama kawaida. Hawana unafiki, hawana unafiki mioyoni mwao. Ndio sababu neno la Mungu linasema kwamba tunapaswa kuwa kama watoto wachanga. Tunapaswa kuwa kama watoto wachanga kwa sababu hawana unafiki. Hawana unafiki. Sasa ni kwamba Ukristo ni kuzaliwa mara ya pili, ni kubadilika, ni kuwa kiumbe kipya. Ni kuwa kiumbe kipya. Wakorinto wa pili sura yake ya 5 Wakorinto wa pili sura yake ya 5 mstari wake wa 16 hadi wa 17, neno la Mungu linasema kwamba hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa njia ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa njia ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Neno la Mungu linasema kwamba hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili. Baada ya kuwa umefika ndani ya Kristo Yesu na Yesu Kristo ndani yako na kuwa Mkristo, baada ya kuwa umevaa Kristo, unakuwa Mkristo kweli kweli, ndio Ukristo sasa. Neno la Mungu linasema kwamba baada ya kuwa umekwisha kumvaa Kristo, hatutakutambua tena kwa mwili. Hatutakutambua tena kwa mwili, bali tutamuona Yesu Kristo. Hatutaona kabila fulani, bali tutaona Kristo. Hatutaona nchi fulani, bali tutaona Kristo. Hatutaona rangi fulani, bali tutaona Kristo. Kwa sababu wazungu, weusi wote kabisa, wa rangi tofauti na matabaka tofauti, neno la Mungu linasema kwamba sisi baada ya kuwa tumempokea Yesu Kristo kuwa mkombozi wetu, sisi ni taifa kubwa, taifa moja. Neno la Mungu linasema kwamba hakuna Myunani, hakuna Myunani, hakuna Mugiriki. Neno la Mungu linasema kwamba linaendelea kusema mstari wake wa 17, wamesema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mtu baada ya kuwa amefika ndani ya Kristo Yesu, neno la Mungu linasema kwamba ya kale yamepita. Baada ya kuwa umefika ndani ya Kristo Yesu, umekuwa kiumbe kipya. Umekuwa kiumbe kipya. Ya zamani kabisa yanakuwa ya zamani. Watu wanapokutazama kabisa wanaona umekwisha kubadilika. Alafu wewe siye mtu yule ambaye walikuwa wanamjua akiwa huko vilabuni, akiwa huko kwenye video, kwenye disco. Sasa utabadilika kabisa uwe kiumbe kipya. Ya kale yatakwisha, utakuwa kiumbe kipya. Baada sasa ya kuwa kiumbe kipya, neno la Mungu linasema kwamba kuna mambo mengine ambayo yanadhihirisha Ukristo. Kuna kutubu dhambi na kuungama dhambi. Kutubu dhambi na kuungama dhambi. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Luka 19, kuna neno la Mungu linalosema hivi. Kuna historia ya Zakayo. Luka 19 tunaanza mstari wa kwanza. Mkristo kweli kweli hutubu dhambi zake. Dalili mojawapo inayolenga kwamba wewe ni Mkristo wa kweli, unapotenda dhambi huwa unatubu dhambi. Unatubu dhambi, unaungama dhambi zako. Mkristo huwa anaungama dhambi zake. Kama wewe hujampokea Yesu Kristo, huwezi kuogopa dhambi. Lakini baada ya kuwa umekwisha kumpokea Yesu Kristo, huwa unaogopa dhambi. Na kuzikagua, unazikagua ndani mwako, unazikagua ndani mwako ili upate kujua kwamba una amani pamoja na Yesu Kristo. Hapa kwenye kitabu cha Luka 19 kuna historia kisa cha Zakayo. Mstari wa kwanza amesema, naye alipoingia Yeriko Alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu, na mtu wa namna gani? Ni mtu wa namna gani asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinungunika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Hapa neno la Mungu linatuambia kwamba Zakayo alipokuwa anajua kwamba Yesu anataka kupita mahali pale, alitaka kumuona Yesu Kristo kwa sababu alikuwa anasikiliza habari zake, alafu akataka kujua huyo ni nani, ni mtu gani. Alafu kwa sababu alikuwa mfupi wa kimo, akakimbia akapanda mkuyu. Alipofika akasubiri Yesu apite pale, akashuka haraka akaenda kumuona Yesu Kristo, akampokea nyumbani mwake. Sasa watu wanapoanza kunungunika, ndipo Zakayo naye akasema kwamba mimi nusu ya mali yangu nawapa maskini, na yeyote niliyemnyang'anya nitamrudishia mara nne. Sasa alikuwa ametubu. Alikutana na Yesu. Huyu Zakayo alikutana na Yesu, alafu Yesu akamumulikia kabisa, tabia zake zikadhihirika vizuri, alafu anaanza kutubu na kuungama dhambi zake akisema kwamba yule aliye mnyang'anya atamrudishia mara nne. Alafu neno la Mungu linaendelea kusema kwamba hapa kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote kinasema kwamba ukurasa wake wa Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wake wa 443 wamesema Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wake wa 443 wamesema kwa Kiingereza mtasoma ukurasa wake wa 433 wamesema Mkristo aliye katika maisha ya kujishughulisha anatakiwa kuwakilisha ulimwengu tabia ile ambayo Bwana angeonyesha. Nitarudia, Mkristo aliye katika maisha ya kujishughulisha anatakiwa kuwakilisha ulimwengu tabia ile ambayo Bwana angeonyesha kudhihirisha kuonyesha katika kuendesha shughuli hizo. Katika kila muamala anatakiwa kudhihirisha kwamba Mungu ndiye kudhihirisha kwamba Mungu ndiye mwalimu wake. Nitarudia hapa, katika kila muamala anatakiwa kudhihirisha kwamba Mungu ndiye mwalimu wake. Maneno utakatifu kwa Bwana yanapaswa kuandikwa katika vitabu vya Vya kumbukumbu za kila siku na vitabu vya hesabu za fedha, hati za umiliki, stakabadhi za malipo na hati za madai. Wale wanaojitajia kuwa wafuasi wa Kristo ambao hujishughulisha na mambo kwa jinsi isiyo ya haki wanatoa ushuhuda wa uongo kinyume na tabia jinsi isiyo ya haki. Wanatoa ushuhuda wa uongo kinyume na tabia takatifu ya haki na njema ya Mungu. Kila mtu anayeongoka kama Zakayo ataashiria kuingia kwa Kristo moyoni mwake kwa kuachana na vitendo visivyo vya haki vilivyokuwa vimetawala maisha yake. Kama alivyokuwa yule mtoza ushuru mkuu atathibitisha wema wake kwa kufanya marejesho. Bwana anasema kama mtu mwovu akirudisha rehani na kumrudishia mtu mali yake aliyomnyang'anya, akizifuata sheria za uzima, asitende uovu wowote katika dhambi zake zote alizozitenda, hata moja haitakumbukwa juu yake. Neno la Mungu linatuambia kwamba kila mtu anayeongoka kama Zakayo, kila mtu anayeongoka kama Zakayo, ataashiria kuingia kwa Kristo moyoni mwake kwa kuachana na vitendo visivyo vya haki vilivyokuwa vimetawala maisha yake. Kuna vitendo visivyo vya haki ambavyo vimetawala maisha yake. Anapaswa kuachana navyo, anakuwa kiumbe kipya, anazaliwa mara ya pili, alafu ya kale yamepita, anakuwa kiumbe kipya, anamkiri Yesu Kristo kupitia tabia zake, alafu anakuwa chumvi ya dunia, anakuwa chumvi ya dunia, anakuwa nuru ya dunia, alafu kwa matendo yake watu wanaomzunguka, watu wanaomuona wanaanza kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu kwa sababu ya mwenendo wake mzuri. Sasa maana ya Ukristo ambao ilikuwa ni somo letu la siku ya leo, siku ya Sabato ya leo. Sasa lilikuwa linalenga Ukristo ni nini. Tumeona kwamba Ukristo ni kukaa ndani ya Yesu Kristo, ni kukubali kuongozwa naye, alafu unakuwa kiumbe kipya. Mungu aendelee kuwa pamoja nasi, atuongoze katika kila jambo. Wakati atakaporudi mawinguni, mimi na wewe tupate kuingia katika ufalme wake. Ndilo ombi langu katika jina la Yesu. Amina.